Miaka takribani 51 iliyopita tayari hapa chini ya jua kwenye wilaya Tanganyika katika mkoa mpya wa Katavi palikuwepo na gereza Kalilankulukulu ambalo ni maarufu kwa kurekebisha tabia za wafungwa kupitia kilimo cha mahindi na mpunga. Uongozi wa jeshi kwa kutambua thamani ya gereza hilo ulilipa hadhi ya kuwa miongoni mwa magereza ya kimkakati ili kuchochea uharakishaji wa kutekeleza agizo la serikali kwamba magereza yafikie pahala yajitegemee walau katika kujitosheleza kwa chakula. Ni katika mazingira hayo yanamsukuma Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kuwatuma wawakilishi wake ambao ni kamishna msaidizi wa magereza Margaret Nyoka na mrakibu mwandamizi wa magereza ni Mwendaeli Mzirai, lengo likiwa ni kukagua miradi hiyo ili kupata picha halisi. Na baada ya kufika kituoni hapo walipokea taarifa fupi kutoka kwa mkuu wa gereza wa 19 tangu kuanzishwa kwake, naye si mwingine ni mrakibu wa magereza Bosco Paulo Rupala ambaye alianza kuongoza gereza hilo tangu tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022.
Kilimo. Tunaendelea na kilimo cha msimu wa 2023/24 ambapo malengo yetu ni kulima mazao yafuatayo. Mahindi, lengo ni ekari 100. Tumelima ekari 100 zimepandwa, zinaendelea vizuri na baadhi ya mahindi yameanza kubeba na kukomaa. Mpunga, malengo ekari 500. Kazi ya kilimo cha mpunga zimelimwa kwa maana kukatuliwa ekari 150, tayari ekari 50 zimepandwa na msimu unaendelea. Alizeti malengo ni ekari 50, msimu bado haujaanza. Mihogo ekari 15, tayari tumelima ekari 7, pia msimu bado unaendelea. Kwa hiyo ekari 7 tumelima na kupanda. Changamoto: uchache wa wafungwa kuweza kuwagawanya katika shughuli za mashamba yote mawili, kwa maana ya mpunga na mahindi na mazao mengine. Ubovu wa gari la kuwapeleka na kuwarudisha wafungwa shambani, hususan shamba la mpunga, hali inayopelekea kwenda na kurudi shambani kwa miguu, hivyo kuchelewa kuanza kazi kwa sababu pana urefu wa kilomita 4. Kukosekana kwa ghala la kisasa la kuhifadhia mazao, hali inayopelekea ubora wa mazao kupungua. Mabadiliko ya tabia ya nchi kama inavyoripotiwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kuathiri shughuli za kilimo. Zana za kilimo. Kituo kina zana za kilimo zifuatazo. Tuna trekta aina ya John Deere imefanyiwa service na wakala tayari kuendelea na msimu wa kilimo. Tuna trekta aina ya Ursus nzima inafanya kazi. Tuna power tiller aina ya Kubota inahitaji matengenezo madogo. Power tiller aina ya Boa inahitaji matengenezo madogo. Alafu kuna CW Valtra inahitaji matengenezo makubwa na tayari matengenezo yanaendelea. Changamoto za mitambo. Tununuliwe trekta mbili pamoja na zana zake. Tutengenezewe trekta aina ya Valtra ambayo changamoto zake ni kununuliwa pampu, starter pamoja na tairi zake zote. Tunaomba kutengenezewa pawatila aina ya Kubota. Tunaomba kupatiwa fundi mitambo ya kilimo wa kituo.
Baada ya taarifa hiyo fupi ya mkuu wa gereza kwa ujumbe wa jeshi, mkuu wa magereza mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi wa magereza Prosper Kinyaga aliongozana na msafara huo kuelekea mashambani kama unavyojionea mtazamaji.
Kote kote nchini, pande zote sikia, mijini vijijini, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Tegemeo la Watanzania.
Siri ni nini ya kupata mazao mazuri kama hivi?
C145 Adamisi, afisa kilimo gereza Kalilankulukulu.
Kikubwa zaidi tumejaribu tu kufuata zile agronomic principles, kwa maana ya kwamba kuanzia seed preparation ya ardhi tulilima mapema, lakini pia tukawa tumetafuta mbegu yetu mzuri, mbegu bora. Tulifanya utafiti tukaenda kupata hii mbegu ya Tembo ilikuwa 910 719.
719.
Kwa hiyo tumetumia mbolea ya kupandia na kubebeshea.
Mbolea gani umetumia?
Tumetumia ile dapu ya kupandia na kubebeshea hiyo keni. Lakini tulikosa ile mbolea ya kukuzia urea kwa sababu nadhani za kiuchumi, lakini tumetumia mbolea mbili. Kama tungetumia mbolea zote tatu nadhani ingeperform vizuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba kwa msimu ujao tupate mbolea zote tatu, itatusaidia sana. Kwa hiyo tumepanda kwa kufuatia spacing, tumepanda spacing ya 30 kati ya mche na mche, tukapanda 70 kati ya mstari na mstari, spacing ambayo tumeitumia.
Na wewe unasemaje?
Na C152 Bwana Daudi Lucas Wagolo, afisa kilimo, nasaidiana na mwenzangu hapa. Siri kubwa ni kufuata zile kanuni bora za kilimo kama alivyotangulia kusema awali. Ni kupanda kwa wakati, maandalizi ya shamba yamefanyika mapema, lakini kwenye uchaguzi wa mbegu tunazingatia mbegu bora ambayo inaendana na mazingira ya shamba letu. Hiyo ndio siri kubwa.
Mtaalamu, nimeona power ya elimu kuliko umri.
Umeona eh?
Umri wao mdogo lakini elimu yao.
Kutokana na ubora huo wa kilimo unaozingatia kanuni bora za kilimo, wakaguzi kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza nao wakanena.
Wamefanya vizuri. Na ni kwa nini hata space iko vizuri? Mimi nilipita mahindi kwenye initial stage kabisa, yakiwa ndo yameoteshwa. Kwa hiyo palipo na kasoro tulirekebisha mapema, tulirekebisha kasoro mapema kwamba lazima wafanye gap filling. Lakini wamejitahidi kwa kiwango kama mnavyoona mahindi yanavyoonekana ni mazuri, kwa kushirikiana na mkuu wa gereza na RPO, na yeye yuko nyuma siku zote kufuatilia kuhakikisha kwamba mambo yanatekelezeka.
Sana. Na usimamizi wa
Kwa hiyo tumpongeze RPO, mkuu wa gereza na timu yake nzima kwa kufanya kazi nzuri kama inavyoonekana hapa.
sana.
Asanteni sana.
Ila afande.
Baada ya ukaguzi wa ploti ya kwanza ya mashamba ya mahindi, safari iliendelea kuelekea ploti ya pili ya mashamba mengine, na njiani kabla ya kuyafikia mashamba yalipo, ujumbe wa jeshi ukajionea sehemu kubwa ambayo bado haijalimwa.
Hili ni eneo la gereza Kalila ambalo mpaka sasa hivi bado halijafikiwa kulimwa.
Ambia tangulia mbele.
Mikakati yetu ni kulima maeneo kama haya ambayo bado hayalimwi ili tuweze kupata chakula cha kujitosheleza magerezani. Eneo la gereza Kalila ni kubwa, bado hatujalima hata robo tatu ya hili eneo. Kwa hiyo endapo tukiwezeshwa fedha ili tuweze kununua mitambo na vitendakazi vingine, basi tutaweza kufikia eneo kubwa zaidi. Na baada ya hapo tutapata chakula cha kulisha wahalifu wetu magerezani.
Kutokana na eneo kubwa la gereza linalofaa kwa kilimo lakini bado halijalimwa, nini ombi la mkuu wa gereza?
Mimi ni SP Rupala, mkuu wa gereza Kalyankurukuru, gereza la kilimo. Eneo la Kalyankurukuru ni kubwa, lina zaidi ya ekari 14,000 na eneo kubwa ni pori, lakini pori ambalo linafaa kwa kilimo cha mahindi. Kwa endapo tuwezesha vifaa vizuri ambazo ni mashine za kusafisha mashamba, tuweze kulima zaidi, kwa sababu eneo lipo na ni pori kubwa na ni nzuri, lina rutuba nzuri, isipokuwa ni tupate nguvu kazi ya wafungwa wa kutosha, tupate mashine au vifaa vile vya kuweza kusafisha shamba, tukaweza kulima. Ni hivyo.
Hata hivyo, ndani ya mafanikio kamwe hapakosi kadhia zitokanazo na changamoto za hapa na pale ambazo wakati mwingine huwa nje ya uwezo wa fikira za binadamu.
SSP ni Mwindaeli, mtaalamu wa kilimo Jeshi la Magereza. Gereza Kalila wamejitahidi sana kulima shamba kubwa, lakini hapa mvua imezidi na muonekano wa mazao ni huu hapo, yamekuwa ya njano kutokana na upungufu wa mbolea ya nitrogen ambayo imesombwa na maji. Hii moja kwa moja itaathiri mavuno. Mtaalamu, kipande hiki cha mahindi yaliyoko na njano inakadiriwa kuwa ekari ngapi?
Takriban kwa shamba kwa ekari zote 100 ni wastani wa ekari 22.
Okay.
Lakini kwa ekari zinazobaki zote ziko vizuri.
Sawa sawa.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutapata athari kidogo ya ile ekari zetu 20, tutapunguza mavuno yetu.
Ndio.
Yote katika yote, unaposherekea na kuenjoy mafanikio ya kupasa utambue ya kudondoka kama senene ujiokotee.
Timu ya wataalamu na mkuu wa gereza wao gereza Kalila ambao walifanikisha kilimo cha mahindi gereza Kalila, takriban ekari 100 zina mahindi mazuri kama anavyoonekana kwenye picha. Mkuu wa gereza na wataalamu wako wote tunawashukuru kwa kazi nzuri iliyofanyika. Tunategemea tulichokiona ndio kitatokea kwenye mavuno. Tunategemea mavuno bora ambayo yatasaidia kulisha chakula cha unga mwaka mzima kwa mwaka wa fedha ujao tutapata mavuno ya kutosha.
Mkuu wa gereza,
Ndio afande.
mtaalamu wa kilimo jeshi la magereza
Asante.
na wataalamu kwa ujumla ambao wamefanikisha kazi hii. Tumefanya ukaguzi wa shamba. Kwa kweli hii kazi inashangaza, ni kazi nzuri, kazi kubwa, kazi nzuri. Kimsingi ukaguzi tu unaonyesha production itakuwa iko vizuri.
Ndio.
Tunamuomba Mungu atusaidie pre-harvest damages zisitokee.
Sawa.
Lakini so far estimate iliyofanyika hapa, mkuu wa gereza, kazi yako inaonekana. Na kazi hii inaonekana, kuna teamwork spirit ya hali ya juu ambayo unaisimamia.
Sawa sawa.
Kwa sababu hii ni sign ya umoja katika kutenda kazi. Yaani nikiwaangalia naona umri wenu mdogo, kazi yenu kubwa. Mimi napeleka salamu kwa Kamishna Jenerali kwamba kazi tumeiona na ni kazi nzuri. Na kimsingi afande Kamishna Jenerali atakapoona, sidhani hiki alichokiona amekitarajia. Nadhani mtamshangaza.
Sawa.
Kwa hiyo endeleeni na kazi hiyo, tunajua mnajitoa sana, mnafanya kazi kwa moyo wote. Hii kazi sio ya kusukumwa, ni ya kujituma. Kwa hiyo mimi nikupe tu hongera kwa niaba ya afande Kamishna Jenerali. Lakini nyuma yenu kuna mtu mkubwa. Tunaona administration nzuri ya afande RPO kwamba lazima kuna mkono ambao unafanya supervision. Mara nyingi kwenye kazi kubwa kama hii, kazi ya administration nayo ni kubwa zaidi, kwa sababu hapa kuna resource supervision, resource organization na resource sourcing sehemu mbalimbali. Kwa hiyo afande RPO naye tunampelekea afande Kamishna Jenerali salamu. Hii kazi ni nzuri. Mungu awabariki.
Kumalizika kwa ukaguzi wa mashamba ya mahindi kulianzisha safari nyingine kuelekea mashamba ya mpunga, na msafara ukiwa njiani kabla ya kuyafikia mashamba yalipo, ukabahatika kukutana na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelu, ambaye kwa kutambua thamani ya ujumbe huo mkubwa wa jeshi akalazimika kusimamisha gari lake, ikiwa ni ishara njema kuwa gereza Kalilankulukulu linao ushirikiano mzuri na yeye. Na hii hapa ni kauli yake.
Sawa, karibu. Naitwa Onesimo Mshevu kutoka Tanganyika. Nafurahi kwamba tumekutana na maafisa wa jeshi la magereza kutoka makao makuu nchini, maafisa kitengo wa kilimo RPO na DPO. Hapa pale hii tuko site, na mimi nakwenda kwa ajili ya maafa kule na wenzangu wamekuja hapo nyuma, lakini hali ya mbaya. Lakini ninyi wageni karibuni sana.
Asante mheshimiwa.
Kwa ujumla sasa mimi nimeridhika na kazi za magereza, utendaji wao wa kazi na uchapakazi na kuendeleza uchumi.
Nafurahi.
Hapa kuna kilimo kidogo ni mazao, lakini na kumaintain vya amani. Sasa changamoto ya hapa na pale kwa wananchi ambao wakati mwingine wangetamani watumie ile eneo lao, lakini wamesema tumesema na sisi tuendelea kulinda mali. Kazi ni nzuri, kazi ni nzuri, tunaona uzalishaji ni mzuri.
Nashukuru.
Tunaamini kwamba mradi wenu wa kutengeneza umwagiliaji hapo utalinda zaidi.
Tumefanya kazi yetu sana kwa kuu.
Ndio,
Sasa tunaangalia fursa na huu ni muda wa bajeti.
sawa sawa,
Tunaangalia namna ya kuangalia kuipa priority ili eneo ili kuelekea kilimo cha uzalishaji mkubwa cha umwagiliaji.
ndio, sawa sawa,
Especially kuelekea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba anaongeza kutekeleza kwa chakula au kuipunguzia serikali mizigo, hasa kwamba tunatekeleza kwa asilimia fulani.
sawa, ndio,
Kwa hiyo uzalishaji mkubwa ni lazima eneo letu.
sawa,
Tunamshukuru Kamishna Jenerali ambaye anasimamia ipasavyo, hata kututuma huku twendeni mkashauriane.
ndio, ndio,
Safari yetu ni kwa ajili ya kitaalamu ya pamoja na mtaalamu, kuona tuko na mtaalamu wa kilimo pale ili Kuassess hali ilivyo shambani, lakini kujiandaa kuzuia post harvest damage.
sawa,
Mavuno yasije yakaharibika, maana mavuno ni mengi, tunafanya kazi nzuri. Tunaona namna ya kuangalia kwamba mavuno yasiharibike shambani, kazi kubwa imefanyika, resources zimetumika kubwa. Kwa hiyo tunajipanga pamoja juu ya kufanya estimate ya production ya mwakani, kwamba tuna assess performance ikoje, field sio kwenye makaratasi, ndio maana tuko hapa ili tusaidie uzalishaji wa mwakani, lakini pia kupata technical advice ya mtaalamu wa kilimo, upandaji ulikuwaje, space ilikuwaje, stock state ikoje. Ndio maana tuko hapa na mkuu wa gereza na usimamizi wa RPO, yani uko vizuri, tumependa. Lakini pia tunafurahia cooperation ya wataalamu wa kilimo wa eneo hili. Mheshimiwa, asante sana kwa jinsi ambavyo umeunganisha watu kwenye wilaya yako, tunapata cooperation, na ndio maana tuko namna hii kufikia. Kwa mimi niseme tu tunafurahia uwepo wako katika wilaya.
Baada ya salamu hizo kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, kwa ujumbe wa jeshi, shughuli ya kukagua mashamba ya mpunga ikaendelea kama macho yako yanavyoshuhudia.
Ndiyo kauli mbiu kote kote nchini, pande zote sikia, mijini vijijini, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Tegemeo la Watanzania, amiri jeshi wetu
Ni wewe, ni wewe,
na baba yetu,
ni wewe,
uchumi huu wa viwanda na nchi
ni wako, ni yako,
na hata sisi.
ni wako. Kazi iendelee, ndiyo kauli mbiu kote kote nchini, pande zote sikia, mijini vijijini, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Hakika mwenye macho aambiwi tazama. Ili ni gereza la kilimo Kalilankulukulu ambapo maafisa na askari wameamua kuitoa miili yao, akili zao, nafsi zao na muda wao kwa ajili ya kulitumikia jeshi la magereza ili liweze kusonga mbele. Ipo methali ya lugha ya Kireno isemayo sakuvazio na opera MP. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba mfuko mtupu hauwezi kusimama wima. Ni dhahiri gereza hili sio tupu, kwani hata ndege wa angani wanashuhudia. Hivyo ni matumaini yangu kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kusaidiana na timu yake lipo jambo litafanyika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Byarushengo wa PHQ Habari.